Inawezekana upo kwenye mahusiano lakini bado una wasiwasi na huyo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, humwamini amini. Inawezekana unaamka, unatafakari, unawaza, hivi kweli huyu tutaweza kuishi naye kweli? Tutaweza kuendelea naye kweli? Hivi tunaweza tuzae watoto, tulee familia kweli, tutafika kweli? Ukiangalia kila siku ni maneno, ukiangalia kila siku ni matusi, ukiangalia kila siku yani ni pombe, ulevi muda mwingine, na ni vitu vya ajabu vinaendelea kwenye maisha yako. Umekuwa ni mtu ambaye bado hauna uhakika wa kile kinachoendelea. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ukiona hali kama hiyo, kuna vitu, kuna mahesabu, kuna mambo anza kuyafanya ili upime kwamba je, huyu kweli tutafika? Ni mbaya sana uwe kwenye mahusiano na mtu alafu yaishie njiani. Umeshapata watoto, au ni mwanaume umeachiwa watoto, au ni mwanamke umeachiwa watoto, umeachiwa majukumu, umeachiwa mambo mengi ambayo muda mwingine kuyabeba mwenyewe unashindwa. Sasa bora ufanye vipimo mapema, bora ugundue mapema, bora ujue ukweli wa mambo mapema kabla ya kuja kujenga ukuta mzima. Ni mambo gani anza kufanya ili ujue kama kweli huyo yuko serious na wewe au anakuzuga tu? Anza kupunguza upendo. Anza kuishi maisha yako. Anza kutoonyesha wivu juu yake. Anza kufocus na maisha yako. Nataka nikupe uhakika, ni rahisi sana kujua mtu anayekupenda ukianza kupunguza upendo juu yake. Inawezekana amekuwa akikuchanganya, akikutesa, akikuumiza, akikuhangaisha, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye umeachilia moyo wako wote juu yake. Ni kweli ulikuwa na uchu wa ndoa, ni kweli ulikuwa na uchu wa mpenzi, ni kweli ulikuwa na uchu wa mahusiano. Lakini uchu wako usikupeleke pabaya, usikuumize, usikutese, usikuhangaishe, usikuharibie maisha na focus. Nataka nikwambie, pima upendo wa mtu kwa vigezo. Vigezo gani ufanye? Kwanza kabisa, anza kujitoa taratibu. Kama ulikuwa umempenda sana, anza kupunguza ule upendo. Kama ulikuwa na wivu juu yake, ondoa wivu juu yake. Kama ulikuwa unaumia juu yake, acha kuumia. Chochote anachokifanya hata ni cha kuumiza, kione cha kawaida. Furahi, cheka, tabasamu kwenye maisha. Tabasamu ni dawa nzuri ya kubadilisha maumivu kuwa kicheko. Watu wengi wanahisi kwamba kupambana na mtu anayekusaliti ni kumvamia na kugombana naye. Hapana, wewe kuwa mwenye furaha, jifanye kama huoni, anza kujiondoa taratibu. Ye mwenyewe akishagundua kama unajiondoa, ataanza kutambua thamani yako. Nataka nikupe uhakika kwamba ugomvi, kushikana mashati, kutukanana kwenye mahusiano hakitokusaidia chochote kutoa suluhu la matatizo kwenye mahusiano yako. Inawezekana umevifanya muda mrefu sana mpaka leo mnazeeka, lakini hamjawahi kuwa na amani kwenye mahusiano. Inawezekana umeteseka, umehangaika, umesumbuka na mtu ambaye hatambui thamani yako. Kila unachokifanya anakiona uchafu. Kila unachojaribu kupigana anakiona wewe ni takataka. Kila unachojaribu kugusia anakiona ni wewe unakosea kila wakati. Fanya nini? Anza kujiondoa, anza kuondoa ule moyo wako, anza kuondoa matatizo, maumivu. Anafanya kitu, anataka kuumiza, kione cha kawaida, kipuuze, kidharau. Unapoanza kuwa ni wa hivi, na maana kuna vitu vinaanza kumchoma ndani ya moyo wako na kuanza kujiuliza, hivi huyu nayemuumiza, kwa nini namuumiza? Kwa nini namtesa na wakati hana time na mimi? Anaishi maisha yake, haning'ang'anii, hanilazimishi, haniumizi. Kwa nini? Kwa nini? Itaanza kumsumbua. Anza kuishi maisha ya kurelax, kutokuwa na pressure, kutohangaika, kutosumbuka na kitu, kutoteseka na mtu anayetesa maisha yako. Jipende, jithamini, jikubali, jiamini. Anza kufanya jambo kwenye maisha. Nakupa uhakika ndani ya muda mfupi maisha yako yataanza kupanda thamani hadi mwenyewe utaniambia yes, ulichokisema kimeleta matokeo. Asante sana, see you on the next lesson.